Yo, hello guys. As you know me, ni Masese. Welcome back to another episode of BBC. Leo nimewaletea guest mwingine mazee, guest wa nguvu. He's been doing things out here bro, out of this world. So I'll give him a chance ajibonge.
Wagwan guys, it's Blake hapa.
Ni me and my niggas getting the cheese to show. Life ikiwa lavish ni goda na do show. Nike boys mtani cheki flow ni jodo lifestyle. Daily niko grinding. Baby moms anauliza.
It's Blake hapa, producer slash rapper, but mainly producer. Unaweza nipata pale IG @prodyungblake. YouTube kuna Yung Blake. Then if you want to listen to what I do, I have my music out on all platforms. You can go no matter where you listen to, just search Yung Blake. I also have a playlist of the works nime put in my touch, unaona. Yeah, so I also have a playlist there for Spotify. Najua kila mtu tumia Spotify. So kuna playlist hapo.
Si kila mtu mazee. Mabombe ndo hutumia Spotify.
Spotify ni ya kila mtu. Lazima kuna mahali umetumia Spotify.
Ai, azimi hutumianga Spotify music.
Yes.
Play your beat kuanzia mahali chorus inaanza nisikie nini.
We really do this, man.
Turn me up.
Itabidi bro umemaliza verse.
I told that nigga pipe down.
Ndio nadai kupitia nisikie.
I know these niggas faking. I'm on the money type shit.
Hebu kapela tusikie.
Nasaka too much cheddar.
Yeah.
I'm spazzing how I bust down.
Teme God kwanza.
Fuck that shorty pants down. Going crazy in this bitch. With my nigga Lucy.
And when we see a couple hating bitches, tell them pipe down. Get married to this music, get that bitch a white gown. Rollie on me, bust down.
Bust down.
Empty clip then swipe down. Niggas
Bah, bah.
Hapo nimeweka
better get
Bah, bah.
effect.
40 soft sound.
Yeah.
I'm going down, never felt, I guess I'm going numb. The top shotter in the room, you such a kuna gun. Foreign shit, golden shit, hit it, bust the blunt. She fantasize about the future, cause she wanna come and be a bitch. Always in my business.
Yeah.
Many stones on my neck, it's like I own the building. Keeping Baba Rita's mafikisha leta ingine. All the time I work so follow, sinipime.
Tunakwanga ya kuambia wasee, kutoa story ya wasee.
Mm.
Sasa tuchapie, ulijuaje unaweza fanya vile unafanya?
Okay, motivation behind this shit, man. Me, I've been a music fan, unacheki. Like, nilikuwa napenda doba since I was a kid and shit. So, ilifika time. Originally kwanza nilianza kaa DJ unarada. Unacheki.
Yenyewe basi ulikuwa na passion.
Ni kitambo, unacheki.
Virtual DJ pale.
Pale unacheki sasa, nilianza na kama virtual DJ hapo.
Bana.
But sasa kitu ilinitoa DJ ni unarada like hiyo ni stuff ya wasee nafanyia kazi, unacheki.
No, Unadai saa shughuli yako sasa.
So mimi naweza taka ya nani? Ya sasa shughuli mimi ndo nimepanga venye inaenda, unacheki, mimi ndo nimeona the vision and stuff, unacheki.
Na hiyo ni motivation ingine ya best bana.
Alafu bado nichape kama wewe, unacheki. Sio ndo kitu ilinipush kwa production na plus nilicheki pia ni stuff manzee, unacheki like unaweza channel a lot of shit into it, unaona? Kitu kama music unaweza ambia say about your life, the same thing tuna beats, unacheki, inaenda na emotion. Sio unacheki, unacheki
Hizo ma BPM and shit, juu kuna ngoma ingine huwezi tengeneza na fast.
kama na unacheki, sio inaenda tu na emotion na kitu na feel, unacheki.
Sasa unaweza kumbuka beat ya kwanza ulimake? Like so beat ya kwanza ilikuwa lini?
Naweza ikumbuka vizuri. Ilikuwa
Ni kitambo kwani?
ni kama ilikuwa around 2019 shit hivi, unacheki.
Wallahi, so you've been in this game for a while.
Man, ni time nimekuwa hapo, unacheki.
You were born in this.
So man, hiyo ndio nakumbuka beat ya kwanza niliunda kwanza. Ni kitambo though, but ilikuwa trap. Mimi nilikuwa msee wa trap manze, unacheki. I've always been a trap fan and stuff. So hapo hivyo 2019 most probably nikaunda beat yangu ya kwanza, unacheki.
Sa hiyo ilikuwa just tryout.
Hiyo ilikuwa trials after tunaona YouTube na hivi sasa trial, unacheki.
Yeah, sasa after trying ulionaje like hii inaweza kuwa shughuli yako?
Ushai feel like Unaona unaunda kitu venye ulitaka na inatokea venye ulitaka. Unajua hiyo feeling, si no?
Ah, like ina surpass expectation.
So feeling inakupush tu, unacheki, na surpass expectation perfect. Yeah.
Ah,
Unacheki sio stuff inakupush tu, unasema man, kama naweza fanya hii, basi naweza fanya juu ya hii, unacheki.
ai si niendelee tu. Si ndio, si ndio.
Sasa ni kupush to your limit.
Yeah.
Adlibs.
So tunaweza extend beats.
Acha ni extend beat. Unachoka
Yeah.
Irudi tena, si ndio?
Eh.
Ndio. Hebu kwanza tufanye.
Inaweza kuwa slow.
Ukiwa umemedi tu hivi unasema unatengeneza beat, like unaanzia ngapi?
Sasa unajua hapo ina depend. Sa okay, kwanza nitaanza kusema like unajua hii ni kama business, unacheki.
Mm.
Na kuna partners.
Mm.
So hapo kitu najaribu kusema ni ina depend. Naweza kuwa niliongea na huyu prod, tukasema tunapiga shughuli na maybe amenitumia kitu kama loops and stuff, unaona.
Mm.
So kuna place naanzia, unacheki.
Oh, so kuna kuanga na pali unaanzia.
So kama ni business niko na msee, naweza anza na loop yake ama unacheki, ama pengine pia yeye anaweza anza na yangu, unacheki.
Mm, no, nimekuget.
But hii ingine ina depend sasa na emotion vile nilikushow. Juu sahi kama sahi naweza kuwa nimekaa hivi nimetoka kusikiza wimbo fulani ama unacheki nimesikia tu stuff fulani, ka idea kakakaa, unacheki.
Inakuwa muse sasa. Ah.
So naenda na set down alafu sasa naanzia hapo. Unacheki? Naanzia hizo melodies and stuff. Nianze kufix hadi ingiane venye nilikuwa nataka, then sasa naanza kubuild up.
Mm.
But kuna time ingine ni art in general, unacheki, juu ni vision ina come to life, unacheki.
By the way, hiyo si ni art in its own way. Ah, ah, juu lazima upate inspiration.
Lazima kuna inspiration, yeah, exactly. So like tena pia kuna time ingine tuseme nimesikia wimbo fulani, ushaikuwa kwa mat.
Ah, wewe unasema sijui lakini naweza dai nijui.
Unasikia venye hiyo stuff ina thump, inagonga, unacheki, sasa dai kama unacheki kitu kama so unaona, unashika tu hiyo drum pattern unasema drum pattern ni noma, but hii naweza ifanyia nini?
Eh. Unaenda una experiment sasa.
Unacheki sasa unaenda unaiset ikikubali, ikikataa sawa, unacheki.
Inaweza kataa, inaweza kubali lakini eh. So ukitengenezanga beat unakuanga lazima ukuwe in a specific place hivi, like environment, sijui na wasee fulani.
Na zi hata tu saa hii naanza saa very ready.
You can do it on the spot. Ai, kabisa kabisa. Sasa na vile kuna kuanga na like different like kinds of genres. Unatengenezanga like specific genre ama sasa tuseme umepata huu msanii anadai kitu kaa ki dancehall beat hivi, wanadai rhythm, wanadai trap, unaweza zibalance zote na hii uko na challenges?
Zote ziko na challenges. Acha kwanza nianze na kujibu about the different genres.
Mm.
So hapo kwa different genres, I can do any genre, unaona. But now kama ni juu unajua kuna ile una focus sana juu like wasee wana come.
Mm.
Unaona unajua una test hapa na pale unaona ni gani wasee wanakuja.
No. Ile hot cake.
Unacheki sasa ile hot cake ndio una focus nayo, but hizi zingine unacheki bado uko na hiyo, uko tu na hiyo professionalism, unaona.
Mm.
So like ina depend pia na customer. Okay, kama unasema unadai trap, most of the time kitu mimi naweza big up artist wengine ni wanakamingi like akona already na idea in mind. Unaona anakuja hadi na reference.
Mm.
Unajua hiyo reference ndio important.
Nakwambia nadai beat inakaa hii.
Kama hivi unacheki. Sasa kikam na kitu kama hiyo ine hata sapo genre matter.
Ah,
Juu kama ako na hiyo nini unacheki,
unaweza tengeneza tu shit.
tunatengeneza hapo, tunaanzia hapo, alafu sasa tunaona ni genre gani inaingia.
Kila mtu hukuanga na tuseme like a role model. Kuna prod ama musician alikufanya ndio useme unadai hadi kuingia hii shughuli?
Shughuli ya beats.
Ah,
Obviously kuna msee tu alinisukuma huku. But unajua sasa as you move una evolve.
no.
Unaona? But the main, naweza sema main inspiration yangu hapo kuna huyu prod anaitwa Zaytoven.
Ah, Beethoven.
Unacheki, anaitwa Zaytoven. Alafu kuna like ni wawili, kuna huyu Zaytoven, kuna mwingine anaitwa Scott Storch, kitu kama Scotch, kitu kama hiyo.
Mm.
Like hao ndo wasee waliniinvite juu nakumbuka hiyo time kitu ilinipush sana kwa beat. Kuna hii time ilikuwa 2019 ama 2020.
Mm.
Kuna hii time 69 alitoa hii doba inaitwaje? Alikuwa na Lil Baby inaitwa TikTok. Sijui kushaisikia doba.
Mm. Na sijaisikia.
Afu usikie unacheki hiyo time hiyo doba sasa ilikuwa huyo Scott Storch, na ukisikiza hiyo doba, hiyo beat ilikuwa crazy.
Ah, lakini huyo mjamaa hukuwa mgenje.
Like hiyo beat ilikuwa crazy, unacheki.
So huo prod ndo alikubamba.
Sasa hiyo ndo akanibamba na nikasema like naoni mse huwa ana play kitu on the spot. Unaona? Sasa like yeye ana play on the spot kitu ana feel, alafu sasa ana build kuanzia kwa hiyo kitu ana feel.
Na, nimekuget, nimekuget.
Unaona? Sasa tunaweza sema Scott Storch ndo main inspiration, alafu Zaytoven juu like mimi si nilikwambia nilianza kuambia mimi ni fan wa trap mbaya. So like Zaytoven ndo originator wa trap according to me, unaona? Juu like yeye ndo alileta trap hii unasikia sasa hii Zaytoven. Unacheki?
Ah, yeye ndo alikuwa mwanzilishi.
So like yeye ndo alikuwa mwanzilishi according to me. So like venye yeye huifanya ndo sasa pia motivation behind. Unacheki like hiyo process yake manze ni crazy. So nikiimplement yake na yangu itakuwa hiyo ako na vlogs kila mahali unaweza check on spot.
Yeye huonyeshanga hiyo beat making process. Ah. Ah, so ikakukapture tu mind.
Mi nikanicapture nikasema pia mimi naweza fanya kitu kaa hiyo, unaona? Juu hivyo ndo yeye sasa ana express ideas zake, pia mimi si nifanye. Unaona, pia mimi ni express ideas, unacheki.
Hadi pia ufanye hivyo.
Juu pia mimi najua but siwezi mwambia afanye. So acha mimi nifanye,
Acha ufanye pia yako, utengeneze sadi jina yako.
yangu, unacheki, tuone vile inakuwa, unaona.
Eh, alafu sasa kunaweza kuwa na like ngoja ma prod kuanga na like features.
Features
Unaweza pata prod wawili kwa duba moja.
ina happen, nilikwambia hiyo time sasa ina depend naanza kuunda beat aje. Si unaona?
Oh, eh.
Sasa kama kuna feature ya producer sisi tunaitanga collabs. Unaona?
Oh, inaitwa collab sasa.
So ina depend, pengine tunaweza patana na prod hapa sasa hii tuseme ni aje man, before uende acha tuunde kakitu. Maybe mimi niunde melody ama yeye aunde melody, mimi nishike drums ama mimi nishike drums yeye aunde melody.
No melody, ah.
Unacheki venye iko sasa kuna hizo za collabs za maprod unaweza pata hata saa zingine inaendanga hadi maprods wanne kwa beat moja, unacheki
Walai. Eh, this is new.
Huwa ina happen.
Eh, this is new, walai.
Angalia music industry uone. Ina happen.
Sasa ka inaweza kuwa hivyo, nilikuwa nikuulize like kuna prod unaweza dai collab naye ama musician unaweza dai ku work naye, living or dead, as in huu msee unaweza sema naweza dai kufanya shughuli na huyu msee.
Tunakubalika ku aim big, si ndio?
Ai, si ndio bana.
So like man, mi sahii tuseme nishike mtu kaa niko na wawili man, na wote ni the same signings, unacheki, wako kwa the same company, acha niseme record label, unacheki. Na okay, mi nikisema wa kwanza mi ningepata tu doba yake tuseme ni Don, unacheki.
Dolph. Ah.
Unajua Young Don, no?
Eh, mimi sijamtambua. Wallahi usikii mimi nakwambia unanifungua macho bana.
Unafaa utambue Dolph. Unacheki? Unafaa utambue Dolph. So mi nasema either Dolph ama Kiglock.
Hao ni musicians ama prods?
Ni ma musician, unacheki.
Ah, eh, usikii lazima look into them.
Alafu lazima wasikie. Alafu sasa kwa maprod manzee, mi sina mse exact naweza piga naye kazi, unacheki. Mi bora kitu yako ni like ni original na ni legit, si tunafanya kazi.
Legit shit. Ah. Ah.
Hata ni the same tu na artist, ni vile mi na aim big kidogo, unacheki vile nasema naweza sema unacheki inshallah.
Ai, si ndio na tunasema inshallah bana.
So like but anyone, mi bora kazi yako ni legit, ni stuff unajua ni yako, ni yako, si tunapiga tu.
Isianze kuleta mamoshene sometime later.
Unacheki sasa kuleta mavitu mingi mingi, unacheki, si tunapiga tu biz.
Naweza sema doing what you do, what has been like the biggest challenge umekuwa nayo?
The biggest challenge kwa scene ka prod, mi naweza sema ni like hiyo process ya ku naweza sema hiyo process like ya ku sasa ku work on the stuff, ku get the nini, unacheki, kupata hiyo mboka. Ka tuseme unataka artist fulani, so the biggest challenge ni kumpata.
No, actually hata hiyo leads to another question, like sir, when you make a beat, how do you connect like with people of the same caliber sasa, ma prods na ma artists? How do you get your shit out there?
Most of the time ni like unaona connection, like hakuna msee ni one man army.
Ai, ni kweli.
Unacheki, hata ukuwe mnoma aje, bora haufanyi wasee wasikie stuff yako, hakuna msee atapick up.
No, hadi kuna kwa episode fulani kuna Muri alisema no man is an island.
No man is an island.
Ah, bana.
You always need somebody. Now what builds your relationship with that person ni sasa vile mna associate. Unacheki. So kama hata ni biz, lazima kuwe na urafiki.
Ah, bana.
Unacheki.
Lazima ikuwe, siwezi kana dai biz na wewe, lazima kwanza nikujue personal, on a personal level, unacheki.
Ujue unafanya mboka na nani?
Nijue, lazima nijue unafanya mboka na nani. Na ikiona sasa hapo ndo tunapiga, unajua kila mtu anasemanga kwa biz hatuletangi urafiki.
Ati utaharibu moja.
Hakuna, kuna vile like unacheki. Lazima nikujue on a personal level ndo maybe kibackfire, juu unajua hii ni kitu tunapiga ni legit. So unacheki hakuna stuff ikibackfire, oh sijui mimi sikuwa namjua nini, unacheki ni aje.
No, bana.
Si tukijuana na personal level ikibackfire tunaelewana tu hapo manzi, imekataa, unacheki imekataa, imekataa, tujue kama tunapata next ama inaisha na hapo, unaona.
Hadi unaweza mtrace bana.
Sasa hivyo tu ndo. So ni kuconnect manze, like just make people hear your stuff.
Ai, si hadi ambia wase wanaweza kupata wapi kwanza.
Nacheki mi IG unaweza nipata anywhere, Prod Yung Blake pale IG. YouTube ni Yung Blake 2, but pia sana all things in one place unaweza enda tu Google search tu Yung Blake, utapata kila kitu.
Kila kitu tutawekea hapo hivyo kwa description. Sasa turudi, ukipatanga hizi challenges, like is there a time una feel like una give up na how do you overcome it?
Kuna challenges na kuna si okay, mi hata niseme kwa hii dunia like you don't give up. Unacheki? But kuna zile times uko chini man.
Bana.
Like unasema man, kitu hii shughuli ni bambi sasa, unaona hii shughuli like, but unakumbuka, unaona kitu sasa inakurudisha kwa shughuli ni your goal.
Unasema hii shughuli bana. Ah.
Do you want to achieve your goal ama aje?
Yeah, kama udai then it wasn't your goal after all.
Kama udai uachie hapo basi haikuwa yako, unaona?
Na hiyo haikuwa goal yako basi.
But kama ni kitu unadai manze, hata ukiwa down hivyo, there's always an option.
Una struggle tu.
Unaona, unaweza take two time. Unaweza chukua tu kama kitu ka time off manze, ufikirie, urethink, unarudi back two times harder.
No, si lazima ujiue na mawazo, unaweza enda tu relax tu kiasi.
Unacheki, eh. Si lazima, unaweza chill tu ufikirie kwanza, unacheki.
Haya bana, hiyo iko best.
Kuna hiyo breather tu
Nikuulize sasa, by the way, do beats have names?
mzee.
Sasa is there a beat like imekuwa na meaning, like tuseme ni kaa imekuwa na emotions zako mingi sana, it means something to you?
Iko.
Sasa hiyo unahitaji?
Hiyo beats, kwanza shout out Rico Beats man. Hiyo beats, kuna beat fulani there's a time Rico Beats alileta a beat battle hivi. Unacheki? Na aka provide loop. Sasa mi hiyo beat iko na emotional meaning kwangu jumana. Hiyo beat I made it like ilikuwa just trying. Unaona, like na test levels zangu, na test skills zangu.
Juu saa ulisikia hiyo ya Rico beat sasa.
Juu sasa mimi nilisikia hiyo loop hivi nikasema acha nijaribu come na expected outcome different in a different way. Unacheki? Na hiyo ndo beat na hivyo ndo nilifanya. I just did what I was thinking, like sikufikiria watu watasema nini nini. I just did what mimi nilisema tu, like idea tu ilikam.
Sasa hiyo ndo beat yenyewe ukipoteza hadi utasikia vibaya.
Ah, hiyo natembeanga na nimechange simu mara kadhaa, lakini inakuanga tu kwa hiyo change, lazima hiyo beat ikue all the time.
Lakini lazima ikue. Sasa nikuulize mazee, mi have heard your shit mazee na mi nimebambika, lakini sasa nikuulize, where do you see yourself in like the next 5 years?
Big up man.
Na unaona vile music ya Kenya ina evolve.
Where me I see myself, mecha niseme like kila msee akona dreams za kugo big, unaona?
Ah, true, lazima zikuwe bana.
So like mi siwezi sema, mi siwezi like kuwa sure sahi, but kitu mi naweza sema tu ni like I'll do my best.
Eh, bana.
Unacheki? I'll just do my best.
Bana. Si ati ujiwe na pressure.
Si ati nijue na pesa mi ikifika penye like I just always provide the best, na like if nifanyie kazi kitu, hiyo outcome the best, unacheki?
Lazima itazaa kitu. Itazaa vitu mzuri.
Lazima ikuwe to the best.
Kwa best. That was as an artist sasa and as a person sasa, where do you see yourself like in like 5 years? Tumetoka kwa mziki kiasi.
As a person, honestly man, I see myself chilling at the top, bro.
Na, kabisa. Hiyo ndio inafaa bana kuwa mentality bana.
'Cause manze kila msee ana hustle. Mi acha nikwambie, usione msee amekaa hivi ufikirie ati juu msee ako chini manze hakuna kitu anafanya.
Eh? Ah, si ndio?
Mi ijaivana.
You'll never be broke forever unless unadai.
Hakuna. She said, "You the man, come and hit it, baby. Miss me with that I do it more than twice you did that. I'm over money, cars, and jewelry. Bitches ain't shit, and that's a fact unless you giving me top." Yeah, I said it, man. She giving me top.
When the bitches all petty and shit wrong, you gon' find out why she call me her man.
Mpishi. Hatumii Royco cube.
Yeah, kinda hit it, baby.
Cake.
Miss me with the I ain't do it more than twice you did that.
Cake tena cook na atumii Royco cube.
I'm over money, cars, and jewelry. Bitches ain't shit and that's a fact unless you giving me top.
Hii ni vitu natural. Ginger,
Wewe umetumia nini man?
Yeah, I said it, man.
garlic, ha?
She giving me top.
Hakuna Royco cube hapo.
Ni majinja, garlic na turmeric hapa, hakuna Royco cube, bro.
Acha niongeze tu laughter solo.
Msee akisikiza beats zako ni nini unadaingi kuconvey like mostly?
Mostly emotion.
Emotion.
Like kitu huwa na focus sana nayo ni like nataka ukisikia stuff yangu unaingia hiyo medi, hiyo stuff inakuingiza.
Oh, like inakupeleka ina trance like state.
Like nikiamua ikupeleke in a state yenye like una feel unafaa uamke uhustle. Ukisikia hiyo tu ndo state unataka.
No, vile ule boys pale alikuwa anasema ngati akisikizanga kina Lil Baby ama ni Yung Baby.
Unacheki? Lil Baby, unasikia uamke exactly.
Eh, unasikia tu mazee lazima umake it bana.
Unacheki lazima tu ni hiyo sasa ndio emotion mimi naendea, unaona?
Eh,
Nikisema inakupeleka inasonga mood, hiyo tu ndio emotion unapitia.
oh, unataka tu wasee tu wajisahau kidogo, usahau mashida zako kiasi.
Like tunafikia hiyo emotion. Unacheki like unaingia kwa hiyo medi, unacheki?
Ah, manze unafanya kitu mzuri bana.
Manze, big up.
Sasa almost winding up, what is the weirdest sound you've ever like sampled for a beat? Si mnaongezanga like sounds hapo hivyo.
Acha nikwambie the weirdest thing nimesample na kitu like saini the biggest.
Walai, hata wewe ulikuwa umeshukishia.
Unacheki? Hadi mimi sikuwa si hata nilikuwa nimeshukishia, like sikuwa nime expect.
Ah, eh.
Unacheki? 'Cause like nilikuwa na YouTube channel, nilikuwa na post beats. So kuna siku tu nikajiuliza like nitafanya nini kurudisha ku maintain retention, like msee a watch beat mpaka tuseme to a limit ya time fulani, unaona?
Juu watu wanaweza watch dakika kiasi atoke.
Juu msee anaweza kuja dakika ya kwanza hivi manzee hakuna kitu ya maana imemhit, anatoka, unaona?
Eh, anatoka.
So mi nikaona hivi like na bado sikuwa nadai kuchange style yangu because like unajua kuchange style as a producer man tena ni kitu refu.
Mm. Ai, bana eh.
Unacheki ni process refu. So like mi nikaamua aje, kuna si unajua Jamaican si accent yao. Wanakuwa na accent ingine fun, unacheki?
Ah, you penda hiyo accent msee.
Wanakuwa na accent ingine fun, like mi napenda tu accent ya Jamaicans manze, unacheki? So like nilikuwa na hapo TikTok nini nikaanza kusample like unapata ka video ya TikTok imetrend hiyo Jamaican accent.
Mm.
Unachukua hiyo video, then ukishaunda beat unaiweka the beginning.
Oh,
So like kama tuseme emotion ya hiyo beat inaongelea kitu kama do, unaenda pale unaangalia kitu Jamaican alikuwa anaongea kuhusu do.
kuhusu do.
So unacheki
So ina beat inaanza na words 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 kiasi.
hiyo beat ina play na hizo words in the background, unacheki. So ina keep retention, ndio mtu si atasikia hiyo word.
Oh, idea nice nayo.
Alafu by the time anamaliza kusikia hizo words, beat ina drop.
Eh, ushafika hadi climax.
Sasa amesikia the whole thing, unaona? Na sasa hiyo ndio stuff nilifanya, na kuna hii doba sasa hii imetoka inaitwa Most Probably.
Nimecheki ulipost jana.
Hivyo ndo nilifanya.
Ah,
Hivyo ndo nilifanya na si unaona.
ah, si ndio. Sasa nikuulize, if your life was a beat, ungeitengenezea beat inakaaje?
Si unasikizanga Ghana?
Ina ah, maisha kaa Ghana eh.
Bas. Chill. Like hatuna pressure. Tutafika tukifika.
Bana. Ah.
Hakuna haraka kuprove kitu, unaona? This is your personal race. Na ni wewe una set tone, una set speed.
Mm. Ah, so ukidai kuambia si usikii sasa I think mazee watu wamekutambua sasa, but if you have anything to tell people out there unaweza ambia.
Tujitume tu.
Ah, tujitume.
That's all, man.
Ah.
Like whatever you believe you can do, We fanya.
Utaifanya.
We fanya manze. Unacheki? Alafu kwa watu mnataka kujoin music, like mi kitu naweza advice ni, man, music is an art. Unaona? This is not a get rich quick scheme.
Si ya kila mtu ati juu Blake anafanya hadi mimi nifanye.
Unaona, acha mi naweza fanya. Yes, unaweza fanya, but unaweza fika standard. Unaona, so like ukiamua kujoin music, chukulia kitu serious, jua ni art na jua iko na effect kwa wasee.
Kuna saa yenye utatengeneza vitu mbaya hata utataka mtu asikie.
Unacheki, yeah. So jua iko na effect kwa wasee, give your best.
Ai, tushe tushe tushe.
Yeah. Hey, kama ni mtu atabaki, chungo sishikwe lacking, kadeli mafilm some trapping, can follow no rules, no capping. Lately I've been so busy, me na gang on another level, upsetting kama Joe Biden, burn them down, I'm the ghost rider, na bado kwa film ni top G, bado na fuck na the wrong crowd.
Yeah, type shit.
Yeah, type shit.
Type shit.
Yeah.
Just leo before upload fuck tu sahi.
Kitu rahisi sana. Hey, yo, pause now. You know some diddy shit. Hey.
No.
Kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma ta what shit, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki.
Kazi yangu inakuanga sauti.
Hey, where the light at?
Sana nilipenga, nafaa nilipenga.
Kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma ta what shit, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki. Nigga we chilling in traffic, her ass is better than plastic. Kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, what? Kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki.
Yeah, sikia. Kama ni ngoma tabaki. Nigga, I feel like Kibaki. Cause it's a they demanding. Nigga, I'm talking economics. Counting the number, the digits. Nigga, the bank is breaking. We have to stop the cities. Nigga, the
Kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma ta what shit, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki, kama ni ngoma tabaki.
Kama ni darasa kama.
It was nice being hosted here on this show. Na appreciate manze hii chance.
Yeah, bana, putting yourself out there bana.
Juu unacheki pia wewe kuna vile unacheki una play your part and stuff. So manze, I appreciate being a host in this podcast.
Yeah, na umekaribishwa tena bana manze.
Manze, cheki. And so nimedrop. There's a song I've done with my guy, man, with the kid. Big shout out to the kid, manze. That boy is coming hard, man. So kuna kitu tumedrop inaitwa Still. It's some hard trap when unasikiza trap, go pre, enda pre Still hapo manze usikize Still. And then I have an upcoming project manze nadai kudrop. So I was thinking that ni ya artist wa majuu, so like tunafaa to drop na yeye. I have stuff coming.
Na niliwaambia ni out of this world bana.
Probably out of this one. So probably next week or the week after, but yeah, I have something hard coming, man.
In short, anawaambia stay tuned.
Stay tuned.
Anyways, that was it for today's episode. Don't forget to like and subscribe.
Silhouette kwanza shape kwa hiyo red room, nionyeshe kile mama kwali kupe ndio nikupeleke kile, labda kama utanipe hey, na ndio ni spend hey, labda ukinipe.
Adios.
Still like the for me, still with the gang we deep. Still we smoking that gas. Still going fast in the cab. Yeah, I mean.
Mans be stacking his bread, yeah. Bad little big little last in the weather.
Yeah, bye,
2016 had nothing in my bezel. 2024 put stones in my jackets. Up on the block, niggas, we been working. Burn it all down, yeah, perfect timing. All of them ops, they goofy, they lacking. Still got hungry, hot like the sun. The boy gon' score shit up on 9. 20.
I keep two phones on me, one for the plug, one for me. Nigga, I can switch two keys, bitch. Ride in the coupe, I'm so lit. Call my real, my jewelry came from my dad, my nigga, I'm for real. Took a bad bitch from a fuck nigga.